We cannot, I repeat, we cannot reject a dinosaur of a conman masquerading as a statesman, then embrace this minor raccoon masquerading as an activist. My friend, for a very long time we have known like this conman here, this minor conman here, is bisexual when it comes to politics. Anajifanya anapinga serikali, alafu anaenda behind the doors anapewa pesa. Since he lost his credibility last year June 25th, wakati alijaribu kuingia hapo maandamano, oh, sijui nini, twende, mtu akampiga kwanza kibare, akamkataza, akamwambia wewe, hii si maandamano yako. Hapo ndo tuliseal fate yake, and I believe checks stopped coming at that particular moment. Hata wakati alitekerenywa haga na Samia Suluhu, tunajua kama sisi wa Kenya ilituuma, ndio sababu sisi ndio tunafaa kutesa tu Boniface Mwangi, si mtu mwingine, right? But again, he has been testing waters every now and then. After that scenario, kuna wakati aliforge some kidnappings ati oh, he has been kidnapped and whatever. Hata social media kanyamaza ki, nobody bothered. Ever since amekuwa tu akirun up and down, nothing of substance. This individual is living an extremely lavish life. Mbona sikudanganya, but that is not our problem. Ama hiyo si point. But again, what does he do for a living? Nothing. What does he have, right, that is going to change this country? Nothing. The most thing yenye imekuwa ikisumbua serikali on how to consolidate kura za these young fellas, Gen Zs and millennials, and bring them in one basket. Walijaribu na Kasmuel, Kasmuel ikafail. Walijaribu na Morara Kebaso, and Morara Kebaso wali invest heavily sana ndani yake, but apparently kiburi yake ya huko Kisii na majivuno na majigambo haikuwa inamwallow yeye kujifanya ni kama ni mtu ako serious about this thing. Yeye alikuwa anataka his way or no way, but apparently unajua pretenders huchoka haraka sana. He got tired and walked out. Now he's the another person, right? So serikali inatafuta tu mtu yoyote mwenye anaweza consolidate a section of youth votes, wanaweza leta on board on towards Kenya Kwisha, but Kenya ilishajanjaruka. So for this raccoon, younger version of Raila Odinga masquerading as an activist, asifikirie kwamba hatujui ni nini anafanya, na anafaa kujua kwamba katiba si yake, kama vile tunajua tu katiba si ya Raila. So Raila na hiyo influence yote tulikuja tukamshika hivi red handed wakati alikuwa na slither back to State House, na tukamuona through, tukaona through his lies, through his conmanship, na saa hii ako kwa dustbin mahali. Huyu kazi kidogo, this one is dead on arrival.